Welcome to Lizard Channel. Jina langu ni Elizabeth Sichalwe. Guys, thank you so much kwa kusubscribe, kwa kuview, and it seems like more than 50% of people ambao wana watch my videos hawaja subscribe. Please subscribe. Na nina notice uwepo wa watu kutoka Kenya. If you could be here, I could say raise your hands. So thank you so much guys. I really appreciate. So tuingie kwenye video yetu ya leo. Well, kwenye video ya leo nitaongelea kuhusu beauty, uzuri. And it's not only about women, but both of us, women and men. Na title yangu, I would like to be called Hey Beautiful, Cultivate Your Inner Beauty. Hii video imekuwa inspired by the journey I've been through, lakini kuwaona watu wengine ambao wanapitia kwenye kitu ambacho tayari mimi nilishai kukipitia. Sasa growing up, nilikuwa na watu wananisema like nilikuwa na kichwa kikubwa. Yeah, this very same head was big wakati nilikuwa mdogo. Kwa hiyo people walikuwa wanasema, wananiita K, like hata mamangu akaniita Mama K, Mama Kichwa. Kwa hiyo that is, na vile watu walivyokuwa wanasema, and kwetu tupo watatu, so my siblings walikuwa wanaonekana very attractive, very beautiful. Of course they are, wako very wazuri. So kwa sababu mndani the last person kwa uzuri ni mimi. And kile kitu alikuwa hawasemi mimi ni mbaya, ila alikuwa anasema mimi ndo mzuri wa mwisho. Kwa kile kitu kilikuwa kinani affect so much. Kwa hiyo nilikuwa najionaga I'm not beautiful. Yaani siko na anything to attract anyone, you know? Nikiwa shule people walikuwa wanasema vile vile like hey, you're not beautiful. Na ukiwa shule kwa mfano, your friends either watakuwa attracted to you because you are beautiful, or you have money, or you're intelligent. So people would come to me, and most of them walikuwa marafiki zangu because of my brain, not because of money, not because of my beauty. Kwa hiyo nilikuwa naonaga the only way to keep friends with people is me being smart upstairs, nothing else. So this is part of the journey ambayo nimekuwa nayo. Sasa nimeandika hapa point ili nisiwe na sahau. So this of course ilini affect, nikawa najiona like I'm not beautiful, I can't attract in person. So and sijui kama nilikuwa comfortable with that, lakini just nikaiacha ikaenda. Nikumbuka nikiwa standard 6 kuna mtu aliniambia, alikuwa ni wa kike naye akaniambia, Eliza una macho mazuri. Hey, yo, let me see. Wow, have you seen my eyes? Anyway, so Eliza una macho mazuri, alitumia neno like una macho ya kurembua. So kuna mtu yani unajua mtu alipanic, mwingine alikuwa pembeni alipanic like hey, atambe aringe and stuff. So this shows how much hate tunayo kwa watu wengine wanapoambiwa ni wazuri. And I've seen this going on hata kwenye social medias. Unakuta mtu anafanya kipindi anasema I'm beautiful more than the other person. What is that? Yani we are bullying the other person. Nani hatutaki watu wengine waonekane ni wazuri, tuna fight for that. Lakini kama wewe you have been, I mean, umeumbwa, you have good eyes, you have good shape and stuff, this is you, you know. So that is. Now, for the first time people walivyoanzaga kuniambia like I'm beautiful, my friends and other people walivyokuwa wananiambia you're beautiful, I was blushing like, hey. Like hawatakiwi kuniambia I'm beautiful. And like nilikuwa naona kama I don't deserve that kwa sababu of what I've been through, kwa sababu ya vile vitu ambavyo I've been told. Yes. And kuna vitu ambavyo helped me to gain my confidence. Kuna one time nilikuwa namsikiliza mtumishi mmoja akawa anasema parents wanatakiwa wanaambia watoto zao kwamba wao ni wazuri. Alikuwa anazungumzia watoto wa kike, wao wanaambia watoto zao wa kike ni wazuri, ili hata kama kuna watu out there watakao kuwa wanaambia watoto zao ni wazuri, wala watoto wasidanganyike kwa yale maneno, lakini wawe tu like okay, you're beautiful, I know I'm beautiful. Kwa kile kitu Kikaanza kunifanya mimi I just want to tell myself, nilikuwa sitamani tena mtu mwingine awe ananiambia like you're beautiful, you're beautiful. Yani mtu mwingine ndo aone uzuri wangu na mimi nikashindwa kuona na kuappreciate my beauty. Kwa hiyo I started saying to myself like I'm beautiful, and nakumbuka one time my mom told me so, and I was like, huh, I'm beautiful. Kwa those things really helped me to gain my confidence back, and I truly embrace my beautiful. Na unapo embrace your beautiful, I mean uzuri wako, hutakiwi kucompare na watu wengine. People tumekuwa created tofauti, na katika utofauti wetu ndo kuna uzuri wetu. So embrace your beautiful. Hatuwezi wote tukawa eti tuna macho mazuri wote sawa, hatuwezi tukawa wote tuna lips nzuri wote sawa, no. Hatuwezi wote tukawa tuna, I mean, shape wote sawa. No, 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 no. Kwenye difference lies beauty. So to me, kila mtu ni mzuri kwa namna yake. So I'm beautiful, and people do say uzuri wa mtu uko kwenye macho ya mtu. So it's your fault wewe kutoona uzuri wangu. It's not my fault wewe kuto kuniona mimi mzuri, right? Okay, so I started saying I'm beautiful, and I mean, nilikuwa naweza nikakaa kwenye mirror and nikaa tu natabasamu, najiangalia, and hiki kitu ikanifanya kudiscover like nataniaga watu, naambiaga ukiniona mimi mbaya ni kwa sababu hujaniangalia kwa ukaribu. Try kuniangalia kwa ukaribu. Ukiangalia kwa ukaribu, I'm very beautiful. Kwa ukaribu sio kwamba uniangalie tukutane face to face, lakini yo, niangalie vizuri. Yeah, so I'm beautiful, and when I say hey beautiful, you are beautiful. Wewe ni mwanaume, you are handsome the way you are. It doesn't matter appearance, I mean physical appearance yako iko aje, lakini you're beautiful. Kwangu mimi naona kuna uzuri ambao it's more than your physical appearance. It's more than your height, your body size and stuff, lakini it's more of your inner being. Like the way uko ndani, ukijiona wewe ni mzuri, it's what will manifest. Kwa sababu unaweza ukanunua a lot of expensive makeups, a lot of expensive clothes, ukatafuta nywele nzuri ya gharama, lakini still watu tukaona too much makeup. Like umepaka makeup yes, lakini you're not beautiful. Ni kwa sababu you're trying kutafuta uzuri kwa nje, lakini nini kinachomfanya mtu awe mzuri ambavyo yuko mzuri ni inner beauty. So kuna some few Bible verses ambazo zinaelezea beauty. I will read. Nitasoma Mithali 31 mstari wa 30, nasema upendeleo udanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Kwenye translation ya Amplified Bible inasema hivi, charm and grace are deceptive and superficial beauty is vain. But hapo kuna maneno yanaendelea kusema, but a woman who fears the Lord shall be praised. Superficial beauty, like ule uzuri ambao unatafuta kuongeza ili uonekane mzuri, ule uzuri ambao unauongeza kwa makeup, kwa filter, kwa wigs and stuff, it's in vain. Ule uzuri wako hauto last long. Kitu kitakacho last long is who you are than what you're trying to wear, what you're trying to put on your face. And so here, inacho emphasize, it's more of you, your relationship with God. Like wewe kuwa right with God, wewe kuwa sawa na Mungu wako, you worship the Lord, and this is what makes you beautiful. And if you worship God, and if you truly know God, there's no way ambao utaanza kujiona like I'm not beautiful. Let me tell you, Bible inachosema kwenye kitabu cha Zaburi 139 mstari wa 14, huyu ni Daudi anasema hivi, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, matendo yako ni ajabu, nafsi yangu yajua sana. So Daudi is the person who worships God, ambaye anamfahamu Mungu. Anasema I'm grateful kwamba God, you've created me kwa namna ambayo ni ya ajabu sana. So you being right with God, uta appreciate the way amekuumba, uta accept the way you are. And Ukisoma Bible ya Kiingereza kwenye hiyo verse nasema hivi, I thank you God for making me so mysterious, complex. Everything you do is marvelously breathtaking. It simply amazes me to think about it. How thoroughly you know me, Lord. Daudi hapa anamwambia Mungu kwamba umeniumba marvelously breathtaking. Yani like ushaona mtu ni mzuri unasema sasa naye akijiangalia anakuwa oh my God, I'm beautiful, I'm handsome. So umeumbwa kwa namna ambayo ni ajabu, umeumbwa kwa namna ambayo wow, it's very amazing. And if you know God, if you appreciate God, if you love God, there's no way utasema what amekiumba it's nonsense, it's kibaya. No, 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 no. You're beautiful, you're handsome. I don't know nani amekwambia mara ngapi umesikia, but hear this from me. I've been there, I know how it feels, but hear this from me. You're beautiful, you're handsome. And another thing ni kwamba beauty, it's not all about physical appearance, as I've said, ni more than of your inner beauty. Na nimesema title ni cultivating your inner beauty, maanake uzuri wako wa ndani. Uzuri wako wa ndani, wewe kuwa kind, you being kind, you being happy, you being helpful to others, you being positive, you being thankful and grateful. Wewe kuwa mtu wa shukrani, kuwa mtu wa furaha, kuwa mtu wa kupenda amani, kuwa mtu mtulivu. This is what makes you beautiful. Wewe kuwa mwema, kuwa yani you, yani beautiful, yani kuwa mtu mzuri. Sijui nisemaje. It's not about all your appearance, but the whole package. Wewe mzima mzima is what makes you beautiful. And nitasoma Petro wa kwanza 3:3-4. Inasema kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Have you seen that? Bible inasema okay, it's fine kujipamba. Ukisoma pia hata kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. It's fine wewe kujipamba, lakini don't concentrate there. Instead, be calm in your spirit, be kind in your spirit. Hiyo ndo inner beauty ambayo ina manifest uzuri wako wa nje. Okay. Nitasoma tena translation inaitwa the Passion Translation, nasema let your true beauty come from your inner personality, not your focus on the external. For lasting beauty comes from a gentle and peaceful spirit, which is precious in God's sight. So huku mbele anaelezea kwamba usivae mavazi ya gharama na nini peke yake, lakini focus on the inner beauty, focus on wewe kuwa happy, focus on wewe kuwa a good person to others, focus on wewe kuwa na character, kuwa pretty, yani kuwa pretty, sijui niseme kama unavutia, kuwa mzuri, kuwa mrembo, no, kwa Kiswahili, lakini being pretty itakufanya wewe uwe admired. People watasema wow, wow, I wish, oh, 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 this one is beautiful. Lakini kuwa beautiful utakufanya wewe uwe loved. So if you want to be admired, then be pretty. But if you want to be loved, cherished, praised, embraced, then be beautiful. And the only way of being beautiful is accepting who you are, appreciating the fact that you've been created by the wonderful God ambaye amekufanya hivyo for a purpose, amekufanya hivyo ambavyo uko. Akikutazama yeye anaona like wow, I've created someone duniani. So hapa nina few quotes ambazo nadhani zitakufanya wewe uelewe pengine ninachokiongelea. Na hizi quotes zimelenga mambo yafuatayo like acceptance, happiness, attitude na kadhalika. First of all, inasema everything has beauty but not everyone sees it. Kila kitu ni kizuri lakini sio kila mtu anaweza kuona. Kwa hiyo usiniambie people they don't tell me beautiful, like hawaoni kwamba I'm beautiful. No, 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 no. Wewe ni mzuri, sema wanashindwa tu kuona kwamba wewe ni mzuri. That is full stop. You're beautiful, but people they just don't see that you're beautiful. And Other thing ni kwamba watu wengine they really see it like you're beautiful, lakini they can't appreciate. Wanaona kama nikimwambia ataringa and stuff, lakini hata umwambie usiniambie haiondoi the fact that I'm beautiful. Umeelewa? So you're beautiful. Na watu wengine they just choose not to see that you're beautiful. Na quote nyingine nasema hivi, really beauty is to be true to oneself. Like uzuri wa ukweli ukweli ni wewe kuwa wewe, sio wewe kufake kuwa another person, sio wewe kufake kuwa kama sijui naonaga watu wanapenda kuwa kama kina Kylie Jenner, sijui Kim Kardashian na watu wengine. No, no, no. Just be you. Na let me tell you, kubali wewe uko, tutauona tu uzuri wako. Usitamani kuwa kama a certain person, usitamani kuwa kama that Miss World, usitamani kuwa kama that model, usitamani kuwa kama that actress, usitamani kuwa kama that musician. Just be you girl, just be you man. There is no cosmetic for beauty like happiness by Maria Michelle. Hakuna kipodozi kizuri cha urembo, cha uzuri kama kuwa na furaha. Unaweza ukawa umejipodoa unavyotaka, but if you're not happy, you're not beautiful man. Be happy. Hakikisha una furaha siku zote, una embrace mafuraha. Sio kila siku umekazana uko na kinyongo, nani alinifanyia nini, nani alinikosea nini. Just let them go and embrace your beautiful man. Embrace your beauty. Yes, that is, sorry. Okay, another thing ni kwamba uzuri sio kamilifu. Uzuri sio kamilifu. No one is perfect and no one will ever be perfect. Utafanya surgeries, utaji adjust utakavyotaka, but you will never ever be perfect, kwa sababu there is no one ambaye anaweza akamfikia that perfection. So this is the quote by Conrad Hall, anasema there is a kind of beauty in imperfection. Kuna uzuri kwenye kutokuwa mkamilifu. Kuna uzuri. Name a person ambao unamuona ni mzuri. Name that person in your mind. Okay, huyo huyo mtu uliochukua, sidhani kama kila kitu kwake unakiona ni beautiful from here to the toe. No, even in character. Not everything, but that person is beautiful. Manake ni mzuri lakini hako perfect. So you're beautiful but you're not perfect. So embrace it. And another quote is, beauty has a lot to do with character, but Kevin Aucoin. Uzuri ni character. Uwezo, yani hata kama ungekuwa ni mzuri aje, lakini wewe hauna tabia nzuri, hauna sifa nzuri, then you're not beautiful. Uzuri uko na a lot to do with character. Kuna those people ambao they're not attractive kwa physical appearance, lakini they're beautiful kwa sababu ya character ambazo wako nazo. And this made me think like kwenye mashindano ya pageant, umisi, utakuta kuangalia sio watu wote ambao wanakuwaga wanashika first position wao ndo wazuri kuliko wengine wote walikuwa na contest, no, lakini wamewazidi in character. Mwingine ako na brain, anapoulizwa maswali anajibu as an intelligent person. Mwingine anaweza kudance, mwingine is kind to others and other things. So beauty has to do a lot with character. And nyingine nasema beauty is an attitude. Uzuri ni mtazamo. Uzuri ni mtazamo. Cheza with your attitude. Ukijiona mbaya, deal with your attitude. Don't deal with your looks. Deal with your attitude, baby. Okay. Nyingine nasema hivi, your beauty will capture the eyes. Your inner beauty will capture the heart. Huyu anaitwa Steven Aitchison. Like, uzuri wako wa nje uta capture eyes, like watu wasema wow, ni mzuri, kila mtu macho, yani atavutiwa kwenye macho. Lakini uzuri wako wa ndani, that is your character, that is your behavior, that is who you are, that is your attitude, that is your charisma, that is your confidence, that is your character. Uta attract the hearts, not the eyes. Eyes, they're just here. Hearts matters most. And kuwa mzuri, kuwa beautiful manake ni kuwa kujikubali wewe, kujiaccept wewe, kujiaccept wewe ndo vile uko, kujiaccept vile wewe ambavyo uko.
And sio kuwa accepted by others. Once ukiji accept that I'm beautiful, watu wengine will appreciate like, wow, you're truly beautiful. Lakini if wewe hujiamini, hujioni kama ni mzuri, no one will see that you're beautiful. Attitude is like a magnet, iko na nguvu ya sumaku. You attract people kwa vile uko, sio kwa vile unavyofake kuwa. And please, you're beautiful, man. Just start saying that you're beautiful. Kumbuka kuna one of the videos, na kama hujaangalia nenda ka watch video inaitwa Speak Life 2022. Babe, you have never seen yourself beautiful. This is your year. This is your time to reintroduce yourself and say hello, I'm beautiful. Yeah. Ngine nasema hivi, we never notice the beauty because we are too busy trying to create it. Watu wengi hatuoni uzuri simply because we are very busy trying to create uzuri. You're beautiful the way you are. Stop focusing on what should I do to be beautiful. Stop focusing on what should I do to be beautiful. Uko vile uko. Just notice. Have your time. Sit, I mean, in front of the mirror and jiangalie tu. You'll see your beautiful girl. You'll see a beautiful man. Just look at yourself. You're beautiful. So what should I say? But you're beautiful. Summing up this video ni kwamba beauty has nothing to do with looks. First, it is an attitude. It is character. It is confidence and acceptance and knowing who you are. That is what makes you beautiful. And beautiful is not about perfection. Beautiful, being beauty, I mean, beauty is about being yourself. So my emphasis today is focus on being happy, smile all the time, accept who you are, know who you are, and embrace, I mean, develop your character. Be in relationship with God. Utakunywa maji, lakini if you don't do those things ambavyo nimevisema, you're not beautiful and you will never be beautiful. So stop chasing beauty, unveil your beauty. Usihangaike kutafuta uzuri kwa sababu tayari wewe ni mzuri. Just cultivate it. That's why I said the title of this video ni cultivate your inner beauty. Manake you're already beautiful. You just have to maneuver it. You just have to amplify it. So that is, and saying this doesn't mean it's not important. Yani kwa sababu tu okay, you're happy then kuwa rough. Nah, being you kuwa smart, vaa vizuri, paka mafuta mazuri, if uko na poda paka and stuff na nini na nini, utakachoweza kukifanya. Lakini those things I've said is what make you beautiful. So guys, thank you so much. Saying this, I repeat again and again, you're beautiful. So thank you so much for watching this video. Please do subscribe, like, comment, and share. And you're beautiful girl over here. I'm telling you, you're beautiful, you're handsome, you're wonderful, and fearful made. Peace.